To God be the glory, great things he hath done. So loved he the world that he gave us his Son, who yielded his life an atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he hath done.
Shalom, shalom wapendwa katika Bwana, na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nanyi. Amani ya Bwana idumu katika maisha yenu. Ni mara nyingine tena tumepata neema ya kuwa hai, si kwa sababu ya matendo yetu ya haki, bali ni kwa neema, na si kwa bahati mbaya kuwa hai tena siku ya leo na kuiona majira na nyakati za siku ya leo, lakini kwa neema. Na vivyo hivyo si bahati mbaya wewe kubonyeza video hii na kuitazama video hii, maana leo nina matengenezo, lakini matengenezo haya nataka nikusaidie jambo, mwana wa Mungu. Nataka ujifunze jambo ambazo Roho wa Bwana atanena nawe kama utakuwa mvumilivu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kabla sijaongea mengi, ngoja na tuombe. Na kushukuru Mtakatifu Yesu Kristo, asante maana umetujalia neema. Bwana wangu, Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi. Kwanza utuoshe na kututakasa, maana twajua kwamba hatuna haki kusimama mbele zako, bali kwa damu yako ndiyo maana unatusaidia. Acha Roho wako Mtakatifu apate kuwa pamoja nasi, anene nasi, atufungue masikio ya kiroho. Nina imani utakuwa hivyo kupitia jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo nataka tutengeneze swala nzima la maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuangalie maombi, maombi ya namna yoyote, sasa maombi ya kuombewa ukiwa pale, sio inaweza ikawa maombi kama yale ya mahitaji, mtu fulani akuombea hitaji la magonjwa, hitaji lolote, lakini hii ina bezi sana maombi ya kuwa kwenda kwa mchungaji, kwenda kwa bishop, kwenda kwa nabii, kwenda kwa chumba cha maombi, kwenda popote, swala la maombi. Na nataka niegemee kuhusu uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Uponyaji, kufunguliwa, mambo kama na hayo. Nataka tutengeneze jambo ambalo wana wa Mungu, kuna siri nataka nikuambie katika swala nzima ya maombi. Na sitaki twende kwa maneno tu bila neno, maana maneno ndiyo haya yanayoongea na neno ni la Mungu peke yake. Na ili kudhibitisha maneno haya katika neno, kwanza nitaenda kwa andiko tangulizi ambalo ni la Mathayo. Mathayo sura ya 10 na aya ile nitasoma kuanzia ya 7 na mpaka ya 8. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Biblia yangu inasema hivi: na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. 8. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunasikia ni swala nzima la kufanya miujiza, kutoa mapepo, kutakasa wenye ukoma, kuponya magonjwa, kufufua wafu. Ni jambo nzuri ambalo sasa hivi lina motive, lina I don't know what can I say it. Lina nguvu, liko na power fulani katika kanisa. Na kanisa ambalo halina miujiza kama na hii mojawapo ya haya yaliyotajwa hapa, linaonekana kanisa hilo halina nguvu. Mtumishi wa Mungu ambaye ana miujiza kama na hii anaonekana si mtumishi wa Mungu. Lakini watu wanashindwa kujua base ya mambo kama na haya.
Kwa nini Yesu aliwapa uweza wa kufanya hivi? Kwa sababu ukisoma tena, hii ni Mathayo 10. Ukisoma Yohana 10, kuna sehemu Yesu anasema na nimewapa uwezo. Aliwachukua wale wengine 70 akatuma waende wamtangulie sehemu ambapo angekwenda, akawatuma wawili wawili. Anasema nimewapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Unaona, kwa hiyo unakuta kwa sababu walimrejea, wanarejea kwa Yesu, wanakuja kufurahia kwamba pepo wanatutii, lakini wanashindwa kuelewa basically nini kilicho ndani ya pointi ya miujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Katika miujiza kuna nguvu fulani inayotumika ndani, lakini watu wanapopokea muujiza, kitu cha kwanza nataka ufunguke macho, mwana wa Mungu. Nataka tufanye tu kwa muda mchache ujifunze jambo hapa. Nataka uelewe hii ni kama, yani ni andiko ambalo linaweza kubeba ujumbe huu wa maombi, kwa sababu maombi, watu wengi wanaelekea katika maombi ya uponyaji. Kama unavyoona wana wa Mungu na watu wa Mungu kwa jumla wanashikwa sana, mapepo inasumbua watu, uchumi unahangaisha watu, mambo yanahangaisha watu, watu wanaumwa. Ninapata komenti nyingi wananiambia, kama wewe ni mtumishi wa Mungu fanya miujiza, kama wewe ni mtumishi wa Mungu onyesha nguvu katika Mungu wako. Mimi nguvu katika Mungu wangu ni uponyaji, ni wokovu, ni watu kuokoka. Maana hicho ndicho Yesu alichokuja kukileta duniani. Anasema katika kitabu cha Yohana 10:10 kwamba mwizi alikuja kuiba na kubomoa, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu wangu, ili wewe uwe na uzima kisha uwe nao tele. Nguvu ya Mungu wangu tena iko hapa. Kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu Mungu hakumtoa mwana kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yohana 3:16-17. Hapo ndipo palipo na nguvu ya Mungu wangu. Kwa hiyo unaposikia ujumbe huu na ukisikia kujutia dhambi zako na ukiokoka, hiyo ndiyo nguvu ya Mungu wangu. Kwa hiyo unapopona nafsi yako, hata mwili wako ukifa, ukiungua kwa moto, ufe kwa magonjwa, kansa nini, lakini ikiwa nafsi yako umeisalimisha kwa Mungu, basi hiyo inaonesha kwamba Mungu wangu ana nguvu, kwa sababu Mungu wangu nguvu zake zipo sana na zimeegemea sana kwa wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu wengi wana comment, onyesha nguvu za Mungu wako. Wanataka na mimi nisimame niseme pokea magari, pokea nyumba. Mimi siwezi nikasema upokee gari kwanza wewe hauna parking. Pokea nyumba hauna kiwanja. Sasa nyumba itakaa wapi? Kwa hiyo mimi sifanyi ujinga kama na huo. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaposema pokea wokovu, najua una nafsi, una moyo na itapokea wokovu, na siku moja tuna hadi tutarithi ufalme wa mbingu. Hii inabezi sana miujiza, inabezi sana maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia katika kitabu cha Yohana Injili sura ile ya 5, ukianzia huo mstari wa kwanza, kuna habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa najua ni kiwete, ambaye alikuwa hajiwezi kwa miaka 32 amekaa hapo, na kuna bwawa ambalo lilikuwa linakuja malaika anatibua maji, afu yale maji mtu wa kwanza kuingia mle anapata uponyaji. Na huyo mtu aliletwa pale ana miaka 32, lakini hajawahi kupata muujiza. Na tunaenda katika swala la maombi. Yesu anakuta huyo mtu yuko pale, anamuulizia, je, wataka kupona? Huyu mtu anamwambia kwamba mimi Bwana wangu, mimi nitawezaje kupona? Maana malaika anaposhuka kutibua yale maji, mimi kabla sijaingia mtu mwingine anakwenda anaingia mbele yangu, kwa sababu mimi sina mtu wa kuweza kuniingiza katika hicho kisima cha maji pale maji yanapotibuliwa. Yesu anamwambia simama, twika godoro yako uende. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo mtu akaenda, lakini hakujua nani alimponya, na hiyo ilikuwa ni siku ya Sabato.
Kwa hiyo huyo mtu alipata changamoto sana. Mafarisayo, makuhani wanamuuliza nani kakwambia ubebe mrago siku ya Sabato, vitu kama na hivyo. Lakini kuna kitu ambacho kinakaa katika maombi, kuna kitu ambacho kinakaa katika miujiza. Ninyi mnaotafuta miujiza, hiki ndio kitu kiko nyuma. Kwanza, kitu cha kwanza nitaongea vitu kama viwili viko nyuma ya miujiza, lakini cha pili ndicho nitabezi nacho zaidi, ila cha kwanza ndicho hichi ambacho ninakiongelea katika kitabu hichi cha Yohana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukisoma ule mstari wa 14 na usoma 14, Yohana 5:14, hapa ndipo pako base ya miujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia sasa hii base. Yesu anasema hivi katika kitabu cha Yohana 5:14, nasoma kwa msaada wa Yesu, inasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ndilo jambo la kwanza kwa wale wanaotenda miujiza kwa nguvu za Yesu Kristo. Lazima wamwambie yule aliyetendewa miujiza kwamba umepona na usitende dhambi tena. Kwa sababu gani wasitende dhambi tena? Yesu anasema hivi kwamba pepo anapotoka mtu, maana kuna watu wanatoa mipepo, kuna watu wanatoa mipepo na kuna watu wanatoa magonjwa, lakini magonjwa yote na mizambi unayoifanya yanashughulikiwa na pepo ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pepo, ukiwa mzinzi sana ni pepo la zinaa, ukiwa mwongo sana ni pepo la uongo, ukiwa yani vitu vingi vinatendeka ndani yako, vinadhihirika katika ulimwengu huu unaoonekana, ni mambo yanayosukumwa ndani yako kwa nguvu fulani ambayo ni nguvu ya kiroho ya kipepo. Sasa unapopata uponyaji, lazima yule mtu aliyekuombea, kitu cha kwanza unapopokea uponyaji akuambie na usitende dhambi tena. Kwa sababu gani? Yesu anasema pepo anapomtoka mtu wenda mahali uzurura zurura kutafuta mahali pakavu, na anapokosa urudia. Akikuta nyumba ile ambapo alikuwa anakaa ndani, akikuta imefagiwa. Kufagiwa ni kwamba anakuta vile vitu madhambi yamejaa, amekuta huko ndiko kufagia na kupambwa kwa pepo. Unapokuwa na dhambi nyingi, pepo yani shetani anakuona umepambwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ile pepo inapokuta inaenda sasa, inachukua wengine saba wabaya kuliko yeye, wanaingia ndani yako, ili hii pepo isirejee kwako, pepo ya kansa isirejee kwako, yale magonjwa yasije yakakupata. Ndio maana Yesu anasema nenda angalia umepata kupona na usitende dhambi tena, yasije yakakupata mabaya kuliko haya. Kwa hiyo usitende dhambi tena. Kwa hiyo unapopata uponyaji, mtu anapokuombea, anapofanya miujiza ukapata uponyaji, lazima kauli ya kwanza akuambie usitende dhambi tena. Kwa sababu pepo anapokwenda akikosa sehemu ya kukaa, anapokuja akakuta hauna maji. Maji ni nini? Yesu anasema mimi ndiyo maji ya uzima, na maji yaletayo uzima ni neno la Mungu. Kwa hiyo anapokuta mtu ambaye hajaokoka aishi neno. Mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Sasa unapookoka unaishi neno, unapoishi neno unaishi katika neno. Ile pepo inapokuja inakuta umeimarika, una maji ya uzima. Kwa hiyo pepo hawezi akarejea tena ndani yako, kwa sababu hautendi dhambi tena. Hii ni kauli ya kwanza. Kwa hiyo unapoona mtu wote anafanya miujiza, na anapofanya miujiza, hata kama anataja jina la Yesu mara ngapi, hata kama ametaja majina yote ya Mungu, Jehova Jireh, Jehova Eloshama, Jehova Adonai, akisema majina yote ya Mungu, lakini asiporejesha neno usitende dhambi tena. Kwa hiyo ujue hiyo pepo haikutoka, bali ameiambia nyamaza. Huyo ni mfuga mapepo, ni mfuga minyoo. Ila mtu anayetenda kwa jambo la Mungu, anapokuombea na ukapona, hutamani, yani ile roho ya ndani ya uinjilisti, Ile ambapo Yesu anasema enendeni, enendeni, lazima umsukuma na kutaka sana urafiki na wewe ili kukuvuta kama Andrea kukuvuta kwa Yesu, kuleta wengine kwa Yesu. Na hapo anapokuvuta kwa Yesu, lazima atakufundisha na kukuambia mambo, achana na dhambi, achana na hii, achana na hii. Unaona jinsi Yesu alivyokupenda. Unaona ulikuwa mgonjwa, Yesu amekuponya. Unaona ulikuwa hivi, Yesu amekufanyia hivi. Ulikuwa hauna mali, Yesu amekutendea. Tumekuombea, Yesu akafanya hivi. Kwa hiyo sasa fata sasa kanuni za Mungu. Ulikuwa huna mchumba, tukakuombea umepata ndoa. Ili ndoa yako isiingie katika matatizo, sasa kaa katika neno, kaa katika Mungu, kaa, usikose katika ibada. Yaani atakufundisha ili usitende dhambi tena. Lakini hao wafuga minyoo wanataka tu wewe uwe mtumwa wao. Na ndio maana baada ya hapo wanakuambia leta sadaka ya madhabahu. Unamsikia mtumishi kama na huyu Ezekiel wa Kenya, sikia.
Aende kwa madhabahu yako apime uzito na uwezo wa moto wa madhabahu yako kabla haijaanza vita. Anaweza nyolewa hata usiku hata mchana.
Kwa hiyo unasikia katika ako kakipanda naongelea mambo ya madhabahu, lakini unapochukua video za huyu jamaa unasikia na leta sadaka ya madhabahu, leta sadaka ya madhabahu, kutoa sadaka. Sadaka ya madhabahu ya kulipa deni ya madhabahu imekwisha kutolewa. Tunaye kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki, naye aliingia patakatifu mara moja tu katika ile madhabahu ya patakatifu pa patakatifu zaidi. Madhabahu ilivunjika kwa siku ile aliposema imekwisha. Kwa hiyo sihitaji sadaka ya madhabahu, ila ninaweza kutoa sadaka ya shukrani. Jina la Bwana libarikiwe. Ila kwa sababu huyu ni mfuga minyoo, lazima afanye hivyo. Na hata kama ikawa sadaka ya madhabahu, lakini sio kwa namna hii anavyokuaga anaitisha. Na ndio maana watu wakipona hana neno la kuambia wale watu wasitende dhambi tena. Iwe yani kila siku ni kongamano la uponyaji, kila siku kongamano la uponyaji. Itakufaidi nini ukipona mwili huu na maisha yako yakiishia jehanamu? Mwana wa Mungu, ni matengenezo. Ninakusaidia kama Bwana alivyonisaidia na watumishi wengine wanavyonisaidia. Nimeona nisiwe mchoyo, nikuletee neno ambalo Roho anawaambia watoto wake, wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kauli ya kwanza, ni kanuni ya kwanza ya uponyaji, ni kanuni ya kwanza ya maombezi. Kwa hiyo watu wanapoingia kwenye maombi, wanapokaa wakamwombea mtu akapata muujiza. Nimeanza na andiko la Mathayo 10 kwa sababu ninabezi sana miujiza ya uponyaji. Kwa hiyo watu wanapoombewa wakapata uponyaji, lazima kuwe na kauli kwamba wale watu wasitende dhambi tena, ili wasiingie katika vile vishimo vya Ibilisi. Ndio maana Yesu anasema, tazama umepona, usitende dhambi tena, yesikupate baya kuliko hilo. Wewe umekaa miaka 32 unakosa mtu wa kukupeleka katika maji ili upate kupona pale malaika anapoyatibua yale maji. Sasa Yesu amekuonea huruma, na kama amekuonea huruma ili usipate mabaya mabaya, yani unaweza ukapata hata kifo cha ghafla. Usitende dhambi tena. Sauti ya Bwana ndipo inapokusii. Umekaa ukahangaika kutafuta mchumba, umekaa ukahangaika kupona ukoma, kupona magonjwa, kupona mapepo. Sasa leo umepona, usitende dhambi tena, yasije mapepo vibaya wakaja saba wabaya kuliko wakavuruga ndoa yako. Watapovuruga ndoa yako ukakosa kuolewa kabisa, ukawa mtu wa majonzi na ukawachukia wanaume, ukawachukia wanawake wote, ukaja mapepo yakakuingia ukafa ghafla, na mwishowe ukaishia jehanamu. Kwa hiyo usitende dhambi tena, ili uwe uponyaji, urithi uwe wa kwako kama mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni hatua ya kwanza ya uponyaji na ya maombezi. Kuna kitu ambacho nataka niongee cha pili, lakini kuna ndugu yangu fulani anaishi Zanzibar.
Huyu ndugu yangu alimtumia video ya watumishi wa Mungu, Mungu wao. Nimesema Mungu wao, Mungu wao watumishi. Nitakuwekea clip hiyo, wanaojiwa na Wasafi wameingia Tanzania. Sasa hapa kuna kitu nataka nikusaidie mwana wa Mungu. Maana niliposikia hii clip, ngoja nikuwekee clip yenyewe uisikilize.
Kazi ya kumtumikia Mungu ikoje? Na ulianza naye tangu utotoni au ulibadilika?
Safi sana. Utotoni, kuanzia utotoni, lakini unajua ni how do you say grace? Ni imani ya Mungu tu. Grace of God, yeah.
Watu wanakuambiaje kuhusu muonekano wako na kazi ambayo unaifanya pia kuhudumia Mungu na nini?
No, people don't care. Watu wanataka kupona, watu wanataka kumsikia Mungu. So people don't, unajua mtu akiwa na njaa ajali nani anampa chakula. Unajua mtu akiwa na njaa ajali nani anampa chakula.
Yeah, okay.
Unaona, unataka kushiba. So Mungu kama amekupatia nguvu ya kusaidia watu wenye wanaokuwa na haja, unajua wanakuja and they get help and they find God. That's the main point.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokaa tukiongelea ya mambo, ndipo watu hufikiria tuna bifu. Hapana. Nimekuambia mimi muujiza wa Mungu wangu ni wewe kupata uponyaji. Maana itakufaidi nini upate yote ya dunia hii na ukakosa uzima wa milele? Itakufaidi nini uzima wa milele kuukosa ukapata yote ya dunia hii? Mimi najua Mungu wangu ninayemtegemea daima hawezi kushindwa kukuponya magonjwa. Lakini Mungu wangu ninayemtegemea daima najua hakumtuma mwana ili wewe upone magonjwa, ila anakuponya magonjwa kwa sababu imani yako iwe imara kwamba yeye anaweza yote. Ila malengo hasa aliyofanya mwana wa Mungu kuja ni wewe uwe na uzima kisha uwe nao tele. Na ndio maana hata wale ambao hawakupona, hawajaokoka bado tu wanapona hata kwenye mahospitali. Ndio maana kuna watu ambao wamemkataa Yesu kuwa mwana wa Mungu, wamemkataa Yesu kwamba aweza akawaokoa kama Waislamu, lakini bado wanakula wanakunywa, bado wanapona magonjwa, lakini wamekataa Yesu kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo lengo la Yesu sio tu kuja kuponya. Lengo la Yesu ni hata Waislamu wamjue kwamba yeye ni Mungu wa pekee na wa haki na wa kweli, wafikie toba. Hiyo ndiyo kazi ambayo nimeitwa, na ndiyo maana leo ninakuletea matengenezo kama na haya. Hawa watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu, sio Mungu Yahawe, sio Mungu Jehova, sio Mungu Jehova Nisi, sio Mungu Jehova Adonai. Huyu sio Mungu ambao wanamzungumzia. Hata wanapotaja ya majina wakati wanapofanya miujiza yao, huyo sio Mungu. Mmesikia kauli aliyosema kwamba mtu akiwa na njaa hajali nani atakayempa chakula. Kama wewe ni mwana wa Mungu, tumia hiyo akili, tumia hiyo kauli katika roho, tumia ufahamu wa ndani, akili yako ya ndani, tumia katika roho. Mtu anapokuwa na njaa ajali nani anampa chakula. Ina maana mtu anapokuwa na njaa sana, hata kama anajua huyu ni mchawi, atakula chakula. Hata kama anajua huyu amekwisha kuwa watu wangapi na sumu, hatakubali kula chakula. Ina maana kwa sababu wewe Tanzania leo una matatizo mengi sana, una vitu vingi vinakusumbua, ndio maana hautajali kuchunguza chunguza nani anayekupa uponyaji. Hauwezi ukachunguza. Kwa hiyo yeye anaelewa nini anachokimaanisha, anaelewa nini anachokisema. Lakini tunapokaa na kukutengenezea haya, watumishi wanapokaa wa Mungu ili kukuambia, kukuweka wazi, wewe unafikiria kwamba wanatumia unafiki na kiki. Mimi situmie kiki. Ningetaka kiki ya mtandao, ningevua hata nguo zangu nikajianika uchi, ningekuwa maarufu. Ningetaka kuwa maarufu, ningefanya vituko vingi vya kunifanya kuwa maarufu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mimi sitaki huo maarufu. Naonekana kama sijulikane, kumbe najulikana zaidi na malaika wote mbinguni.
Maana wewe ukiwa mwana wa Mungu, ni furaha gani iliyoko mtu mmoja kupata wokovu? Utawafurahishaje malaika? Malaika wanafuraha sana wewe mtu mmoja kupata wokovu. Ina maana wote wanajua kwamba kuna mtu, kondoo iliyokuwa inapotea sasa imerejea nyumbani zizini mwa Mungu. Wote wanakufahamu, wanakujua. Kwa hiyo mimi nilipopata wokovu, siku kubwa kwangu ni siku niliyopata wokovu. Na siku hiyo niliyopata wokovu, malaika wote wakashangilia mbinguni kwa sababu kondoo moja iliyokuwa inapotea imerudi zizini, ambayo ni mimi. Najulikana sana na malaika, ambao hao malaika Yohana alipowaona anasema nikaona malaika wengi wasiohesabika, katika Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Anasema nikaona malaika wasiohesabika 10,000 mara 10,000, 1,000 mara 1,000. Hao wote wasiohesabika wananijua mimi, lakini hesabu ya wanadamu duniani wanajulikana, hesabu yao inatoka kama bilioni 9 na pointi ngapi, lakini malaika hawana hesabu. Na hao bilioni 9 wa wanadamu hautajulikana na wote, hata uwe nani, hautajulikana na wote, kwa sababu sio wote ambao wanatumia platform ambayo unaitumia. Sio wote wanaotaka miziki ya kidunia kama wewe ni mwanamuziki. Sio wote wanaotaka kwaya kama wewe ni mwimba kwaya. Sio wote wanaotaka injili kama wewe ni mhubiri injili. Sio wote wanaotaka miujiza kama wanafanya miujiza. Kwa hiyo unakuta ukifanya hivi, watu wote hawako kwenye hiyo platform. Lakini malaika wote wako kwenye platform moja. Na unapookoka wanakujua. Ndio maana anasema naonekana kwamba sijulikani, kumbe najulikana sana. Naonekana kwamba si maarufu, kumbe mimi maarufu sana, lakini katika mji wa mbingu. Na ndio maana Biblia inatusihi tujulikane na Mungu. Mungu atujue. Kwa hiyo mimi sitafuti kiki kwa wanadamu, na sifanyi kazi hii na matengenezo haya ili nifurahishe wanadamu. Hawa watu watumishi hawa si watumishi wa Mungu Elohim, si watumishi wa Mungu Adonai Tanzania. Mumeonekana kwamba ninyi mna njaa na mtajali nani anawaletea chakula. Ndicho alichokisema huyu. Lakini mpaka hapa mna masikio amsikii, mna macho amuoni. Mpaka hapa mna masikio amsikii, mna macho amuoni. Bwana aturehemu, Bwana atusaidie. Sasa nini kiko nyuma ya miujiza na hii? Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura hii ya 3, ukianza hapo unakuta Petro na Yohana wanakwenda kwenye kuabudu hekaluni, kwenye mlango mzuri wa hekalu. Ule mlango unaoitwa ulikuwa unaitwa mlango mzuri. Palikuwa kiwete alikuwa anakaa pale, ambaye alikuwa atembei, ombaomba maskini. Alikuwa anawekwa pale ili awe naomba watu wanaoingia hekaluni. Akawaona Petro na Yohana, akatazamia kwamba atapata kitu kutoka kwao. Petro akamwambia, tutazame sisi. Sasa ngoja tusome maandiko katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 3, nitasoma hii aya ya 6. Sikia. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Jina la Bwana libarikiwe. Petro anasema kile nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Petro anasema kile nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Na ukishuka unaona ule mtu alisimama, akaingia nao hekaluni, akawa anarukaruka kwa furaha sana. Na watu walipoona hivyo, wengi wakaamini Injili, wakaokoka. Kwa hiyo miujiza nayo inasaidia watu kuokoka kweli. Lakini kuna kitu ambacho ndio maana nilizamia kwenye huo mstari. Kile kitu ambacho Petro alichokuwa nacho ndicho alichompa yule mtu. Alimpa nini? Nguvu zilizo ndani ya Petro zilihama.
Kile kitu ambacho Petro, Yesu anawaambia kwamba nimewapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, nimewapa uwezo tuweni pepo. Ule uwezo, zile nguvu zilikuwa ndani ya Petro na Yohana, zikatoka ndani ya Petro na Yohana, zikaingia kwa huyu kiwete, zikamfanya kiwete kusimama na kwenda. Kwa hiyo kuna nguvu fulani ambayo inahama katika yule mtu anayekuombea kuingia kwako. Sasa hapa ndipo lazima uchunguze ni nani anayekuombea. Sijui kama ushawahi kuchunguza. Ila watu wana base fulani anafanya miujiza, na ndiyo maana ukiangalia kwa makanisa ya watu kama nao wanajaa wenye mipepo tu, kwa sababu yeye kwanza anayekuombea anafanya ushirika na mapepo. Halafu zile nguvu zilizomo ndani yake za pepo zinahama kwako kufanya miujiza. Kwa hiyo unajiingizia balaa. Na ngoja nikwambie, shetani hatoi bure. Shetani hatoi bure. Mwaposa anauza tu maji ni shilingi sijui 500, 100. Hata hiyo 100 wewe ndio unaiona 100, lakini hiyo 100, nyuma ya 100 hiyo uliyoinunua maji, kuna vitu fulani vinakwenda katika familia yako. Maana kama wewe umepona, huenda kafara inatolewa kwa mjomba wako, kwa sababu nguvu zilizomo ndani yake ndizo zimehama kwako, na hazijatoa mapepo, bali zimeambia zile pepo quiet, shut up, be quiet, don't talk. Kwa hiyo hicho ndicho kitu kinatendeka. Na ukisoma hata kitabu kile cha Marko, katika kitabu hichi cha Marko sura ya 5 ukianza mstari wa 21, kuna habari ya mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12. Katika kitabu cha Mathayo 9:21 unakuta kuna mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12. Kwa hiyo ni story moja, lakini hii historia kuna kitu ambacho unaposoma hapa, alimshika, aliazimu moyoni mwake kwamba nikigusa tu pindo la vazi la Yesu nitapona. Akapita katikati ya umati akashika pindo la vazi ya Yesu. Sasa sikia Yesu anaposema mstari wa 30 inasema hivi: mara Yesu huku akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu akajua nguvu zimemtoka, mtu kumgusa tu, kumbe nguvu zilitoka kwa Yesu. Sasa zilitoka, zilimtoka zikaenda wapi? Sikia 31 nasema, wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Naye yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua yaliyompata, akaja akamwangukia, akamwelezea ukweli wote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kumbe nguvu zilimtoka Yesu. Watu ni wengi walikuwa wanamshika, lakini huyu mwenye ugonjwa kumshika Yesu, nguvu zikamuisha. Yesu nguvu zilimtoka, zikaenda wapi? Zikaingia kwa huyu mama. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaangalia ni nani. Ule mwanamke akatetemeka, akajua huyu ni mimi, maana nimekwisha kupona, huyu ni mimi. Alipoenda Yesu anamwambia, kwa hiyo nenda, uende kwa amani, imani imekuponya, nenda kwa amani. Kumbe nguvu zilimtoka, na ndio maana Petro sasa anamwambia yule kiwete kwamba nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa hiyo kinachoponya ni nguvu. Anayekuombea akiwa na nguvu za giza, utakuwa na nguvu za giza. Anayekuombea akiwa mchawi, angalisho siwe mchawi. Anayekuombea akiwa mshirikina, angalisho siwe mshirikina. Maana sasa hivi wachawi wako, wachawi tulionao wanavaa suti na tai na Biblia mkononi. Mchawi hatoki mbali, ni kanisani. Washirikina wako mbali, ni kanisani. Waganga wa kienyeji sasa hivi wanatumia Biblia na mafuta na maji na mairizi ya mapicha kutoka kule, wameona porini hawana wateja.
Wamekuja sasa, wameingia mjini na Biblia. Kwa hiyo unapoombewa na mtu kama na huyo, angalisho kutoa kafara, utakuwa kama umejitoa kafara. Isipokuwa kwako, huenda kwa mke wako, isipokuwa kwa mume wako, huenda kwako mwenyewe, huenda kwa watoto wako, huenda kwa shangazi yako. Kwa hiyo unaangamiza kizazi chako, kwa sababu nguvu iliyo ndani yake itahama kwako. Chunguza ni nani anayekuombea. Chunguza ni nani anayekufanyia miujiza. Sasa watumishi kama nao ambao leo wameingia Tanzania, ukiangalia tu appearance yao hawafanani kuwa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu nani wa kiume hata wa kike? Wa kike tu wameambiwa wasitumie mapambo. La sasa hawa wamesuka rasta, wana mpaka mitobo, wametoboa pua, ni wabana pua. Watumishi wa Mungu wanaume wametoboa pua. Lakini neno alilolisema ndilo limebeba alicho nacho, kwamba Tanzania wana njaa na wajali nani anawapa chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua shetani hakupi bure muujiza. Shetani hatoi bure ndugu. Haya ni matengenezo. Na kusii mwana wa Mungu, angalia ni nani anayekuombea, ni nani anayekutilia mikono. Na haya mambo yanatendeka sana hata kwenye vyumba vya maombi. Mtu anakuja na kuwekea mkono, ukipona. Mtu mwingine anapoona kama ni mchawi, akiona umepona ule ugonjwa unatoka, yeye naye anahudaka njiani, anakuja tena na kuwekea mkono, anaurudisha ule ugonjwa, kwa sababu kile alichonacho ndicho atakachokupa. Zile nguvu zilizomo ndani yake lazima zimtoke. Na kwa wale watumishi wa Mungu kweli, hata unapoingia kwenye mafungo kuombea hitaji fulani, unajikuta wakati mwingine unapomaliza unachoka. Unapoombea mtu unajikuta unachoka. Unapomaliza kuhubiri unajikuta unachoka. Unapomaliza huduma unajikuta unachoka, kwa sababu kilichokuwa ndani yako ndicho kimetoka kuwasaidia watu wengine. Na ndio maana wanaoombea wahubiri baada ya huduma wanasema, Bwana tizama amepungukiwa. Kwa nini amepungukiwa? Si kimeondoka? Mjaze tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndugu, tazama nani anayekufanyia huduma, hasasa kuwekewa mikono. Haya ni matengenezo na kusaidia mwana wa Mungu, kama nilivyosaidiwa na kama ninavyozidi kusaidiwa na watumishi wengine wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kusaidia pia, kama jinsi Roho wa Bwana anavyonisaidia kunieleza na kunifundisha. Ndiyo maana leo ninakwambia na wewe upate kuelewa, lisikie neno hili, litakusaidia katika safari ya huduma. Kuna watu ambao walikuwa na karama nzuri, lakini wakataka kwenda kupata mauponyaji. Sasa hivi wamezimika, hawajui kwamba hawajui namna ya kuendelea. Walikuwa wana hamu ya kuimba, wanaishia kwa hamu, lakini hawawezi kuimba. Kwa sababu ya nini? Walienda kuwekewa mikono na watu wabaya. Wengine walikuwa ndio wamekwenda vizuri, lakini walipokwenda kuombewa eti nyota yangu imezimika, ili wawashe nyota. Sasa hivi wanaimba miziki hawaeleweki kama wako kwenye dunia au wako kwenye nuru. Kwa sababu gani? Nguvu za yule mtumishi ambaye alitumia Biblia, mganga wa kienyeji anayetumia Biblia, zimeingia ndani yao. Bwana atusaidie sana na Bwana atuhurumie. Tanzania, hawa watu wawili waliokuja huko kwenu, hawa si watumishi wa Elohim, ni watumishi wa Mungu wa upande wa pili, Mungu wa giza, Mungu wa dunia hii. Hawa ni watumishi wa Mungu wa dunia hii. Wasiwatishieni na miujiza, wasiwatishieni na kile. Ukiona tu jinsi walivyo, utawatambua, utawatambua. Mwonekano wa nje unaeleza jinsi alivyo mtu. Na watu wanakaa wanasema, oh, Mungu angalie moyo, wakitumia andiko la lile ambalo Mungu anamwambia Samueli kwa Daudi kwamba Mungu angalii jinsi wanadamu wanavyoangalia. Na lile andiko lilitumiwa kwa sababu Samueli alikuwa akifikiria kwamba kaka yake wa kwanza wa Daudi ndiye mkombozi, alikuwa anafikiria ndiye mfalme. Akasema akose Masihi wa Bwana yuko hapa.
Ndipo Bwana anamwambia wewe unaangalia jinsi alivyojaa, jinsi alivyo na kimo na urefu wake, lakini Mungu mimi naangalia moyo. Naangalia moyo. Hakusema hata roho, moyo, kwa sababu moyo wa Daudi jinsi ulivyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Biblia inasema hawamjui ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo mmepewa na Mungu. Sasa ninyi si mali yenu ninyi wenyewe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Na kuna pahali pengine panasema atakayeliharibu hekalu nami nitamharibu. Sasa ikiwa huyu anatumika na nguvu za Roho Mtakatifu, ona jinsi hekalu la Roho Mtakatifu linavyoonekana. Ametoboa mpaka pua. Ametoboa pua na anajiita ni mwana wa Mungu. Kweli na unakubali hawa hata wanapofanya miujiza, hata wanaposoma Biblia. Sikia andiko hili la Paulo. Usikie andiko hili la Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 11, nitasoma 13, nitaanza huu mstari wa 13, aya ya 13. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Biblia inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. 14, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza mfano wa malaika wa nuru. 15, basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa tu wanafanya miujiza na kujigeuza kuwa kama watumishi wa Mungu. Maana shetani mwenyewe hujifanya kuwa malaika wa nuru. Shetani mwenyewe hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo si ajabu, sio shida sana watumishi wake nao hujifanya kuwa kama watumishi wa Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu anapotenda miujiza, usisahau kwamba lazima akanye dhambi. Lengo la Yesu ilikuwa Yohana 10:10, mwizi alikuja, mwizi ubomoa, mwizi uja kubomoa, kuvunja na kuua. Huyo ndiyo mwizi. Lakini mimi, Yesu anajisema mwenyewe, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Alikuja ili afanye nini? Kama umesikia, ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Sasa hawa kwa sababu ni watumishi wa Ibilisi, hawataki uwe na uzima, hawataki kukuambia uwe na uzima, kwa sababu kazi ambazo Yesu alikuja kuvunja, kazi ya Ibilisi, ni kazi ya watu kuwa watumwa. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8 unasema watendao dhambi ni wa Ibilisi. Kwa maana hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili avunje kazi ya Ibilisi. Kazi gani? Ya kutenda dhambi, kwa sababu wanaotenda dhambi ndio wana wa Ibilisi. Na kwa sababu hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuvunja kazi ya Ibilisi. Kazi ya Ibilisi ndani yako ni kutenda, wewe utende dhambi, upotee, usiwe na uzima wa milele. Kwa maana hiyo Yesu alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Sasa hawa watu hawajali wewe ni mtenda dhambi kiasi gani, wanakupofusha macho usione dhambi zako. Wanataka wewe usione dhambi zako. Na ndio maana shetani mpaka ameunda watu wa namna hii kuwafanya kuwa kama watumishi wa Mungu, ili kuvutia vijana wajielewe kwamba naweza kusuka rasta hali kwamba mimi ni mhubiri, naweza kutoboa masikio, naweza kutoboa pua, naweza kufanya hivi hali kwamba mimi ni mhubiri wa Mungu, nimeitwa na Mungu. Hiyo si kweli. Huenda uwe na Mungu wako uliyemchonga umemweka bafuni au chumbani kwako, lakini Elohim hana watumishi kama na hawa. Maana Roho wa Bwana uchagua ni hekalu gani, si hekalu chafu ambalo umeliharibu, Roho wa Bwana akae. Na hakuna mtumishi wa Mungu aliye hai atendaye kazi ya Mungu pasipokuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Hakuna, Mwanzo mpaka Ufunuo hajawahi kutokea. Hakuna.
Mpaka hata Yesu alipojifanya kuwa hana utukufu katika Wafilipi ile 2 inaongelea Yesu alijifanya kuwa hana utukufu. Alipojifanya kuwa hana utukufu akashuka namna ya utumwa. Alipobatizwa na Yohana Mbatizaji, Roho wa Bwana akashuka kama ua, mfano wa ua ndani yake. Hata Yesu kwa namna ya mwili alikuwa na Roho Mtakatifu. Sasa wewe, Roho Mtakatifu akae katika mwili kama na ua. Kwa nini shetani anatuma watu kama nao? Ili wewe uwe umefumba macho, akufumbe macho usione kama mwili wako unafaa ujistiri, mwili wako unafaa utengeneze ili Roho Mtakatifu apate makao. Unapaswa ukae kando na dhambi ili Bwana apate makao. Unapaswa uachane na dhambi. Wito wangu ni kwamba chunguza nani anayekuombea na uangalie kama amebeba nini katika mkoba wa maombi. Je, amebeba dhambi au amebeba wewe uache dhambi? Haya mambo mawili nilitaka kukufahamisha leo. Matengenezo ya leo ilikuwa na haya mambo mawili. Jambo la kwanza nililotaka ujue ni kwamba malengo hasa ya miujiza, inapotendeka miujiza kama na hii ya uponyaji, lazima iwe na kauli ya usitende dhambi tena, kukuvuta kwa Yesu, kukuleta kwa Yesu pale unapopata muujiza. Na lengo la pili ni kwamba nguvu zilizomo ndani ya mtumishi ziame ndani yako, zitende kazi ndani yako, zifanye, kwa sababu nguvu zilivyokuwa zikitoka watumishi wa Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kanisa la kwanza likitenda miujiza, wale watu waliokuwa wakitendewa miujiza na wengine wa kando kando walikuwa wakimtii Mungu na kuokoka. Kwa hiyo nguvu za Bwana zinapotoka ndani ya mtumishi kuingia ndani yako zinakuletea wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu, najua umepata kuelewa na jua umepata kufunguka macho na utazidi kufunguka macho. Tuombeane bora uzima, tuombeane, tuzidi kuelimishana na kuambiana. Namshukuru Mungu juu ya ndugu yangu huyu ambaye anaishi Zanzibar. Mungu azidi kukubariki sana, Mungu azidi kukubariki sana. Na wengine wote ninawashukuru ambao mnaniimarisha na mnaniombea, mzidi kuniombea nami ninawaombea, lakini tutazidi kutengeneza, nitazidi na tutazidi kutengeneza. Kwa maombi yenu tuko pamoja kuzidi kutengeneza swala hili, maana mimi sitamani mtu yeyote kuingia jehanamu. Huko ni ziwa la moto ambalo shetani amekwisha kuhukumiwa tayari. Kwa hiyo unapokwenda kuzimu, unapokwenda motoni, ukienda umejipeleka. Lakini hatua ya Mungu ilikuwa kwamba uwe na uzima kisha uwe nao tele. Jina la Bwana libarikiwe. Natumai umeweza kunielewa na Bwana Mungu akubariki. Wito wangu ni huu, pokea wokovu. Yesu anakupenda. Yesu anakuita. Usijione kwamba una dhambi nyingi sana. Mimi nalikuwa na dhambi nyingi, wenda zaidi yako, lakini leo natangaza Injili. Leo nahubiri habari za Yesu. Ujapokuwa na dhambi nyingi kama zikawa nyekundu kama bendera, atazisafisha zikawa safi kama theluji. Katika kitabu kile cha Isaya 1:18, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zikiwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha zikawa nyeupe kama theluji. Njoo usemezane na Bwana. Tubu dhambi zako mbele za Bwana. Yesu anakupenda ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu Mungu hakumtoa mwana ili wewe uhukumiwe, wewe ndugu yangu, bali wewe uokolewe kupitia mwana wa Mungu. Yesu anakupenda, bado yuko Kalvari. Sogea kwenye kiti cha rehema, bado yuko kwenye kiti cha rehema. Anakuhitaji jinsi hivyo hivyo ulivyo. Ana mpango wa kukutakasa, akuvishe vazi jipya jeupe, akuandike katika kitabu cha uzima wa milele cha mwana kondoo aliyechinjwa toka misingi ya dunia haijakuweko. Mungu anakupenda. Shetani ajaposema una dhambi nyingi, anapoinuka mwambie damu ya Kalvari inashinda yote. Bwana alisema imekwisha. Njoo kwa Yesu. Wito wangu ni kwamba pokea wokovu, ni bure hata leo. Wokovu ni bure hata leo. Sina injili feki, na sitakupa matumaini feki kwamba hata hivyo ulivyo umeokoka. Hapana, siwezi nikakuhubiri hivyo feki. Ukiwa na dhambi haujaokoka, haiangalishi umeingia kanisani na jitihada kutoa sadaka mara ngapi. Usipomkubali Yesu kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kujikataa mwenyewe na kumfuata, kutubu dhambi zako, kuacha Yesu a control your life, kuacha Yesu aongoze maisha yako, bado wewe haujaokoka. Kamwe haujaokoka. Lakini wito wangu ni leo kwamba sikia sauti ya huruma ya gonga ndani ya nafsi yako. Mwana wa Mungu alikufa kwa ajili yako, akabeba masikitiko yako, akapigwa kwa sababu yako, mijareti kwa sababu mimi na wewe leo, ili tupate wokovu. Nalikuwa na dhambi kama wewe, nalifanya usharati kama wewe, nalidanganya kama wewe, nalifanya dhambi nyingi zaidi yako huenda, lakini leo natangaza habari ya Yesu. Yesu anakuita ndugu yangu, anataka, anayo njaa na wewe. Anasema, tazama nabisha hodi, mtu yeyote akifungua mlango nitakula pamoja naye, naye pamoja na mimi. Yesu ana njaa na maisha yako, anataka uwe na uzima, anataka uwe na uzima ndugu yangu. Yesu anakuita, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu anakuita. Huo ndio wito wangu. Ngoja na tuombe. Ninakushukuru Yesu Kristo, asante kwa wema na uchungaji wako. Ninakushukuru juu ya mtumishi, mtazamaji, msikilizaji huyu. Ninamweka katika vitanga vya mikono yako, pata kumsaidia na muongezee imani. Yesu, nina imani utakuwa pamoja naye. Bariki familia yake, bariki watoto wake, bariki nyumba yake, bariki uchumi wake. Bwana wangu, nina imani utamsaidia. Tizama Bwana, tu mbele zako, twahitaji neema ya wokovu zaidi zaidi, tupate kukujua wewe peke yako. Utusaidie Bwana, tupate kuifikia ile nchi ya ahadi. Utuongeze imani katika yote miba na michongoma tunayoipitia. Nina imani utakuwa pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo lililotukufu, nikiomba na kuamini, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na kusalimu tena kwa pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iandamane nawe popote uendapo, popote ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Tutazidi siku nyingine, Bwana akitupatia neema ya kuleta neno lake, matengenezo mengine siku nyingine. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Amina.